Katika kona ya michezo hii leo, kocha Pep Guardiola anaamini Arsenal wanaweza kuwa wapinzani wa muda mrefu wa Manchester City. City watakutana na the Gunners Arsenal kwenye uwanja wa Etihad kwenye kombe la FA Ijumaa jioni, lakini pambano la kweli kati ya vilabu hivyo viwili litakuwa katika mtanange wa ligi kuu msimu huu. Washika bunduki hao wa Mikel Arteta kwa sasa wanaongoza kwa pointi 5 kileleni mwa ligi hiyo, wakiwa na mchezo mkononi dhidi ya wapinzani wao wa karibu zaidi Manchester City. Na Guardiola anaamini Arsenal ni klabu kubwa ya kutosha kuhimili shinikizo la aina hii kwa miaka kadhaa. Wana uwezo kama klabu, kama meneja, kama uendelevu wa kiuchumi, kifedha unawezekana, wanaweza kufanya hivyo, alisema Alhamisi.
They have the potential as a club, as a manager, as a potential sustainability, economically, finances can do it. Yeah, it's going to happen. I don't know.
Kwingineko, mchezaji Cristiano Ronaldo na Al Nassr walitupwa nje ya Super Cup ya Saudi Arabia baada ya kuchapwa bao 3-1 na Al Ittihad siku ya Alhamisi. Nyota huyo wa Ureno hajawa na mwanzo mzuri katika klabu yake mpya ya Al Nassr ya nchini Saudi Arabia, kwani alishindwa kufunga bao kwenye mechi ya pili mfululizo. Katika mechi yake kwa timu ya Al Nassr dhidi ya Ittifaq, Ronaldo hakuwa hata na shuti moja lilolenga lango. Mechi inayofuata Al Nassr ni dhidi ya Al Fateh siku ya Ijumaa. Na katika tenis, bingwa mara 9 michuano ya Australian Open Novak Djokovic alimwangusha vibaya Tommy Paul wa Marekani na kufanikiwa kuingia fainali ya michuano hiyo dhidi ya Stefano Tsitsipas wa Ugiriki. Djokovic, raia wa Serbia mwenye umri wa miaka 35, alishinda msukosuko katika seti ya ufunguzi na kurejea mchezoni na hatimaye kupata ushindi wa seti 7-5, 6-1, 6-2 dhidi ya Marekani huyo. Tsitsipas mwenye umri wa miaka 24 ana nafasi nyingine ya kutoa taji lake la kwanza la Grand Slam baada ya kumshinda Mrussia Karen Khachanov. Mchezaji huyo nambari 3 duniani wa Ugiriki, Tsitsipas alishinda kwa seti 7-6, 6-4, 6-8 na 6-3 dhidi ya Khachanov. Na sasa tuelekee katika ndondi. Bondia wa Uingereza Anthony Yarde alisema anapata wasiwasi kabla ya kukabiliana na bingwa wa kutisha wa uzani light heavyweight Artur Beterbiev. Beterbiev, mzaliwa wa Russia, ameshinda kila pambano kati ya mapambano yake 18 kwa njia ya knockout na ndiye bingwa pekee wa dunia mwenye uwiano wa ushindi wa 100% kwa njia hiyo ya KO. Bondia huyo mwenye umri wa miaka 38 atapigana tena kupitia bendera ya Canada kama alivyofanya aliponyakua taji la WBO kutoka kwa Joe Smith Jr kwenye ukumbi wa Madison Square Garden huko New York, ambako alishinda kwa knockout katika raundi ya pili Juni mwaka jana. Mshindi huyo wa taji la WBC, WBO na IBF kutoka Dagestan akiwakilisha Russia wakati wa michuano ya Olympic, akiwa bondia wa ridhaa aliyeng'aa katika michuano ya ridhaa na katika mechi ya Olympic ya London mwaka 2012, lakini sasa anaishi Montreal na ana passport ya Canada. Kutoka kona ya michezo, jina langu ni Sunday Shomari, kwako Mary Mgawe.